Makubaliano hayo yamesainiwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Bi Maimuna Tanish na mwakilishi wa UNESCO Tanzania Bi Zulmira Prodigies. Zungumza mara baada ya kusainiwa makubaliano hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Bi Maimuna amesema utekelezaji wa miradi hiyo utaanza mwezi wa Juni mwakani na utachukua muda wa miezi 18.
Elimu bora, basi tumesema tujumuike na wadau mbalimbali wanaojitokeza ili tuweze kutafuta njia bora au njia nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwezesha watoto wetu wakaweza kusoma kwa ufasaha na kusoma basi kupata elimu. Na ndio maana sasa tunasema tunaenda pamoja na kusoma vitabu vya kawaida, yani hard copy books, lakini pia wanaweza kupata hizi gadgets ambazo zitawasaidia kusoma, kujifunza kusoma. Tunasema zile K3, KKK3, kusoma, kuandika na kuhesabu.
Naye mratibu wa miradi hiyo kutoka UNESCO Faithia Shayo amesema miradi hiyo iliyosainiwa ni kuboresha elimu ya awali kwa watoto kuanzia umri wa miaka 7 hadi 10 na mwingine wa kuhamasisha watoto wa kike maskulini.
Na ni mradi ambao unalenga kwa ajili ya kuboresha elimu ya awali kwa watoto wa miaka 7 mpaka miaka 10, na tunaangalia jinsi gani, na ni kama tunajaribu kuona, je, inawezekana watoto ambao wana umri huo kati ya miaka 7 mpaka miaka 10 kuweza kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu kwa kutumia kifaa cha kompyuta tablet ambayo imewekwa application maalum ambayo itaweza kumfundisha yule mtoto kuweza kupata taaluma hiyo kwa msaada mdogo sana wa mwalimu.
Kiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah Waziri.